What's up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254. Mambo vipi mzee?
Niko mzima nashukuru Mr. Conley.
Maridadi eh?
Kabisa.
Napomoa kizee.
Napumua. Tunashukuru Mungu.
Ah, kila kitu bwana tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Yes, tunamwachia Mola.
So leo Compass napeleka wapi kizee?
Leo Compass inahuzunisha.
Mbona?
Bodyguard wa Raila amededi.
Ah,
Na huyu ndo nasikia ni mtu mnoma.
wacha.
Anajua kung fu. Hata yeye waga
Trained.
ninja.
Alikuwa trained wapi?
Sijui ni Russia, I think Russia, German. Ule mtu ana smell danger 5 kilometers away. Anajua hapa ni noma, hapa ni noma.
Hapa kuna hatari hapa.
Buda, baba twende hivi.
Yeah.
Manze amededi.
Alikuwa msick nini?
I think amekuwa msick for a while.
For a while, huh?
Naye pia amework for na Raila for a very long time.
Yeah, for a very long time bwana.
Since Buda Raila dead, unajua nasikia ni kama alikuwa pia bodyguard wa Jaramogi. So vile alidedi, unajua bado kaliwa kayang ndo kaka switch to Raila.
Ameketi naye.
Amekaa nao, yeye ni confident kabisa kabisa kabisa.
Huyo sasa ndo anajua siri zake zote. Everything.
Oh, condolences to the family and to Raila Amolo Odinga.
Family ya.
Amepoteza mtu mnoma sana.
Sana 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 sana.
Mtu highly trained, professional.
Nasema ana sense danger.
Danger 5 kilometers away.
Akiwa
Yani ile noma, ile noma, ile noma.
tuondokee.
Buda twende hivi. Wewe mara ngapi unaona maandamano Dingarele inashutiwa inavunjwa kioo, lakini
Jamaa yuko.
bodyguard noma.
Na mzee mwenyewe pia ninja.
No, mzae sasa mzae pia anaweza kuwa pia ni ninja. Unajua Raila anaweza kuwa pia anajua wo. Tusimuone hivi na kana jua bullet ikikama na hepa tu hivi. Bullet imepita. Ule mzae pia ni noma. But anyway, condolence to the family.
Oh, yeah, sorry.
Hiyo ni maisha yote tunaachia Mungu.
Sote safari ni hiyo moja.
Ni hiyo moja. Now, so ingine Ruto alisema Wamunyoro alikuwa anataka 10 billion. Hey, hii Kenya iko pesa bwana.
10B.
10 billion ni pesa kiasi gani bwana?
So anasema 10B ukikosa kunipatia we ni one term president.
Hey, na hiyo kitu inaweza kuwa ukweli ama tu ni porojo. Unajua pia mtu pia must go pia unajua anaweza ika tu vitu man.
Sometimes mtu anaweza mwaga unga mzee, asema acha kama mbaya iwe mbaya, inaweza kuwa tu kweli. Lakini watu pia wanasema kitu ambacho alikuwa anataka kujua kama huyo alikuwa anataka 10B ya, na Raila ali.
Raila na yeye nimeona Boni Khalwale akisema sawa, Wamunyoro alitaka 10 billion ukamnyima. Tuambie ulipatia Raila ngapi?
Ngapi?
Hiyo Ruto atajibu.
Mpaka mka get into agreement sasa.
Hiyo Raila, hiyo politics za Kenya hiyo hatajibu.
50-50. Kwa hiyo swali ni hard to answer.
Hiyo ni ngumu, ni ngumu.
Au utajibuje sasa?
Tuambie ulipatia Raila ngapi? Raila alikubali ngapi?
Tuambie, ngapi? Kwa hiyo umekuwa able kusema, tuambie na hii nyingine pia tujue.
I'm telling you, unaona sasa kama mtu kama Khalwale ndio pia alikuwa confident wa Ruto sana huko ma Western. Na ushaona sasa mtu wako wa karibu anaanza pia kukushukushuku.
Anakutoka.
This road will not be easy for Ruto Raila in 2027.
Itakuwa fire.
Itakuwa noma.
More fire.
Itakuwa noma sana na tunataka noma. Juu sasa Kenya inafaa ianze upya.
Upya fresh.
Watu na sasa kama ni 10 billion, hebu niambie mtu mmoja ni 10 billion.
Mtu mmoja 10B.
Ukasema hiyo ni pesa mingi sana. Ama MP vile ukiingia, ama MP vile alikuwa na kuja kwako ulikuwa unawapatia chapa ngapi? Telling you tuko na shida.
Kuna shida Kenya yetu. Kuna problem.
We have a problem. So nani pia South Sudan mimi nakwambia ukijishika na Ruto umeisha. Wanasema wakutuma Raila kwa huko aende ni Museveni. Wanakanusha hiyo maneno.
Anakataa.
Wanakataa.
And then si pia walikuwa
South Sudan denies sending Raila to Museveni in order to meet Vice President Machar. Hiyo wanakataa.
Nakataa.
Chata alikuwa amekataa pia hiyo mambo, sijui wanasema chai bado inaenda huko. Wow.
Sasa naye Ruto bado alikuwa amesema zile, unajua, I think tunapelekanga chai huko, Coffee, na Ruto alikuwa amesema bado hizo vitu zinaenda, lakini bado unapata Sudan embassy in Nairobi kwanza, they dismissed President Ruto's claim that Kenya is exporting tea to Sudan.
Majani chai, coffee.
Hapa itakuwa ngumu kwa sababu vile RSF walikuja hapa, hawa rebel group wanataka kugawanisha Sudan na Ruto akawapatia audience. Relation yetu na Sudan imeenda.
Imeharibika. Imeharibika.
Imeenda.
Plus sahii huwezi sema uongo. Sahii kuna internet. The moment ukisema hivi tu watu washakujibu tayari, hiyo ni uongo, unatudanganya bwana. Iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
So huu mzae mi Raila hata siwezi taka arudi Sudan, awachane tu na hiyo mambo kabisa.
Hiyo story
Juu Sudan wana accuse Raila of misrepresenting diplomatic principles. I think wanasema hivyo juu wanasema Kenya Citizen TV ili report huyo Machar na huyo wife yake wako under house arrest, but Sudan wanasema hiyo ni uongo, huyo mdem hayuko under house arrest, bado anaendelea tu na duties zake.
Arrest. Kama kawaida tu.
Yes, actually wanataka apology from Citizen TV na Raila. Wanataka apology na yes, nayo unajua pia Buda pia achunge, Raila achunge sana na watu kama wakina Alai.
Ni misinformation.
Hao watu wakina Alai ni guns for hire. Alai naye unajua anasemaje? Ana support South Sudan. Manake alisema, alitweet akasema Baba should not have addressed that media conference about Sudan. So unapata South Sudan accuses Raila of misrepresenting diplomatic principles, na yenyewe hiki kirobert Alai bado kinasema Baba did wrong.
Ni kama kinamwagilia chumvi kwa kidonda.
Yeah. Hiki mtu kiwa gun for hire. Na hao ndio watu wanaharibu na ndio wanaharibu, hao ndio watu wakina Alai ndio wanaharibu ODM.
Si ndio maana watu hawampendangi.
Mdomo mingi sana.
Mdomo mingi for nothing. Vitu vingine unanyamaza, unachoreanga, unatuanga, si kila kitu lazima uongelee.
Unatia tu si.
Vitu zingine unaangalia tu unanyamazianga tunavyogea.
Raila watu wanamzunguka ni wabaya.
Hiyo team
Hiyo team na hata actually Alai hakukuanga ODM.
ni mbaya.
Alai alienda tu ODM mwisho mwisho ndio apewe hiyo ticket ya run for MCA. Lakini Alai hakukuanga ODM.
Hawa watu kama hao ni wa kuvuruga chama na haribu chama.
Kuvuruga chama na wafukuzwe.
Watoke huko waende wakatengeneze chama yao huko nje.
Hawezi tweet kitu kama hiyo. Anyway, wacha wakae ujinga yao huko, but ingine kitu nzuri, ai, huyu kijana atakondea kwa jela. Huyu kijana atakonda kwa jela. Watu wanafaa watoe huyu kijana kwa jela.
Nani Cairo, Cairo.
Cairo. Unaona hata Tumbili nimeona anasema car enthusiast wanafaa at least wachange watu huyu kijana nda. Maanake huyu kijana unajua enyewe Cairo alikuja na profile ingine ya kuuza magari, profile nzuri sana.
Nzuri sana.
Alichanua watu nini. Unajua mtu akikuwa mbaya pia unaangalia yako pia.
Pia uzuri wake.
Yes.
Good and the bad side. Unaangalia.
So
Hata si hao peke yao, pia watu wengine ambao wako na uwezo kumsaidia, si anajuana pia watu kwa serikali. Wengi tu katikati wamsaidie hivi.
Wamsaidie. Hiyo
Milioni 1 kama watu wanapatiwa bilioni 10, milioni 1 ni nini?
mtu ati anaitisha 10 billion.
Mtu mmoja. So amsaidie tu, watu wamsaidie, atoke.
Juu ai, huyu kijana, ai, huyu kijana anaumia.
Ajiricorrect tu akiwa nje. Naumia, wewe ushazoea nje na hujazoea ndani bagi.
Huyu kijana anaumia.
Ni kama vile wewe bagi sasa uende ndani, hujazoea ndani.
Anitakonda.
Mafikira kibao baki.
Nitakonda.
Chakula ndio hiyo noma baki.
Nitakonda. Chawa zinimalize.
Chawa zikumalize. Kunguni ndio hizo mzee zinakuambia welcome.
Yaani huko ni hell. Jela ni hell.
Na unajua rumande mwanzo ndio inakuanga noma hata kushindana ni. Hata afadhali kama umetingwa.
Ai, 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 ai.
Rumande ndio hatari chi.
Nasikianga rumande ni ndiamu.
Ndio hatari.
Ai.
Rumande si mahali pa kucheza. No, rumande hata ukicheza unaweza toka na TB ama magonjwa mingi sana.
Maanake ina kama mnarundikwa tu mahali pamoja
Pale pamoja. Niambie.
mpaka kesi yenu isikizwe.
Sikizwe. Ukuta umeketiko miezi 6, miezi 5, mwaka.
Ah. Ai, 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 ai.
Health yako haitakuwa the same.
Na hizo ugonjwa zote. Na mimi na hii homa yangu kwa nitadie.
Unadai baki.
Huko ndadate, ndalia nilidedi.
So watu wamsaidie tu. Hata kama ndio alifanya makosa ndio.
Watu wa come through,
Come through, amsaidie saidie.
kijana alifanya makosa. Na kama alifanya makosa, hatuwezi fanya ati watu husamehewa. Si ni kweli?
Hata utumbili tu akimwambia tu madhake kama anaweza kutana na mama, anazungumza na mamake, atoe pay bill. Watu watachanga, watachanga.
Actually, atoe tu pay bill.
Toe pay bill tu, mamake ndo ana handle hiyo pay bill, pay bill number. Watu watachanga, ni 200, ni 300, hata uko nao ni 1000, ni 2000, mpaka zitoshe.
Juu hii
Juu bado ni kijana myangu bwana, kidogo astahili pia kwa kule ndani.
na yeye pia
Ajishike mashikio.
na sha kai sasa yuko ndani hata hawezi appeal, yani appeal for his funds watu wam bail out.
Hiyo ni tu.
Unajua saa zingine pia inakuaga we mwenyewe mtu umetingwa kama huyu Cairo. We pia sema manze nisaidieni.
Sasa utasemaje ukiwa ndani baki?
Hapo ndio shida. Kama ange
Na unless atume mtu tu from outside amwambie, ama pengine alimtuma, huwezi jua.
ama alituma huyu Tumbili. Unajua hawa tu kama kina Tumbili, maybe alitumwa tu lakini sasa anajifanya yeye ndo anatoa hiyo, at least watu wasaidie.
Wasaidie huyu jamaa. Mamake aweze kuhandle hiyo paybill. Ama pengine kuna utaratibu, hata kama ni yeye kuna utaratibu.
Unaona nini? Kulikuwa na scenario, was it last month? Kuna jamaa angefaa kunyongwa huko Saudia. Na Muslims walichanga $1 million juu walilipa 129 million. Huyo jamaa si nyongo, jamaa, yes, na walilipa.
Asinyongwe.
So pesa huyu kijana, kama the Muslim fraternity inaweza toa hiyo pesa, then hii ya Cairo hii ya sijui 20 million 30.
Hata unaweza shingia watu watatu wanne tu wakaraise hiyo pesa tu. Hiyo milioni si kitu nowadays. Unaweza tu watu kidogo wachache wameshikana tu.
Hapa Kenya kuna pesa.
Hapa Kenya kuna pesa.
Kama mtu anataka 10 billion,
Mtu mmoja.
naye Raila pia na hawa expatriate wake walipewa do ngapi? Si ni chapa mingi.
Chapa mingi. So watu wa come together, amsaidie tu. Najua watu wataongea mbaya kwa comment section, lakini it's okay. Lakini sisi tunasema tu nani yetu.
Wacha waongee tu, wale watatoa watoe.
Pay bill ikitolewa watu watatuma do.
The little you have tuma tu.
Si watu wote ni wabaya, unajua.
Sasa hata isitoshe, God forbid adaiye ndani. Ndio sasa watu wataanza kukimbia na masanduku expensive expensive.
Yeah, expensive.
Hapana, apatiane paybill watu watoe pesa.
Sio ati unangoja mtu akufe ndio mwanze, sorry, si angetoa ate paybill sijui nini.
Msafara ya magari.
Hapana. Saa hii yuko mzima bado. Watu tu hiyo paybill nani tumbili kan tumbili, atoe hiyo paybill, watu waanze kutoa do pole pole, sitimie iende zikalipe, kijana atoke.
No.
Ajipange akiwa nje sasa. Na ajishike mashikio. Pesa ya watu asiwe ikula.
Pesa ya watu sumu.
Asijishike mashikio.
Pesa ya client itakuonesha kivumbi.
Na aite watu wote, aite wale watu wote ambao wanamdai meeting, awaambie jinsi watakavyolipa hiyo do.
Kama hawezi,
Kama haezi aseme mimi siwezi, nipatieni muda wa miaka kama 2.
ama ni uzeni tu sasa, ni uzeni.
Unajua sometimes baki in life unatakana unyenyekee kama huwezi kitu.
Definitely. You must.
You must, you must.
Unanyenyekea, waambie kweli nilifanya makosa, na hii ishatendeka, ishatendeka, lakini naomba mnisamee kwa saa hii sina uwezo wa kupata hiyo pesa.
Ask for forgiveness. Ask for forgiveness. Actually unajua inakuwaga hivi wewe. Ukikuwa na deni ya mtu na umeshindwa kulipa, ukihepa hepa huo mtu ama unazima simu, ndio mambo inakuwa mbaya zaidi.
Baya zaidi. Ama unashika lakini unamjibu na madharau na matusi.
Ama unampatia false hopes.
Yeah.
Kesho, next week, shipment sijui nini, sijui KRA, sijui story story. Unasahau siku moja hizo story zitaisha.
Taisha. Ita tu jamaa wote waambie vile ilivyotokea, what happened, hivi niliblanda.
Niliblanda, niliblanda.
Please, kama mnaweza nisamee ama mnipatie time niweze kulipa pesa yenu ama kuwaletea gari kila mtu mmoja baada ya mmoja pole pole.
Pole pole.
Naomba mnipatie time. Watu watakupatia time. Cause washakupatia do tayari. Nawezi kukuoa ndio uletee do.
Na unajua sasa tunasema tu, lakini hiyo 20 million ni mingi.
Ni mingi baki.
20 million ni mingi.
Hata si 20 million peke yake.
20, unajua hiyo Range Rover manze, mtu tu kukuandikia check tu 20 meters.
Kuna 20 million. Kuna wale walitoa 2.2, 2.5.
Hiyo pesa ni mingi.
Hiyo pesa ni mingi baki.
But si mingi kwa Wakenya. Wakenya ni wanaungananga bwana.
Lakini tu kijana atoke. Akishatoka,
Bora atoke.
so mzigo hata kama itakuwa ni kwake, aangalie vile jinsi atakavyolipa.
Bora atoke.
Si pesa alikula, Si alisikia raha mwenyewe, si alienda nje na hiyo pesa kuslere.
Na ama
Na mademo alikula pamoja.
dem high class. Dem yenu ukimwangalia unadhani anaoga na maziwa.
So lipa baba. Si watu watafanya bidii wa kutoa nje. Sasa wakisha kutoa nje, ni jukumu lako kushughulika na kuita watu kwa kuelezea jinsi gani utakavyo walipa.
Saa zingine brother, ukienda kukatia mdem, muone tu skin yake ni smooth sana. Jua tu atakula pesa yako mpaka iishe. Enda tu kwa ma pimples. Hawa ma pimples hawana mambo mingi. Hii tu smooth.
Ni pesa ba.
Nywele sijui amefanyaje hivi hivi.
Pesa ya saloon 30K
Hapo umenishinda.
after 2 weeks.
Maarifa yangu yanatoshia tu ule wa pimples na peace za Abuja. Mambo ingine mimi sitaki. Now, kulikuwa na story ya dem fulani hapa walifanya podcast. Hawezi anza kureveal body count yako.
Huyo demu anaitwa nani?
Sijui hata unaitwa nani.
Lilian sijui
Ni MTI sijui something.
MTI podcast.
MTI podcast.
Anaitwa nani huyo?
Aoko and Murugi Munyi podcast. Timi podcast.
Yeah.
So huyu dem maybe tu alikuwa anadanganya. Lakini kama ni ukweli real life yake, hawezi anza kusema vile ulikuwa unakanyagana na machali na sasa ati umeoleka uko na watoto. That thing will damage you kabisa.
Mbaya, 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 mbaya. Tena toilet kumaanisha huyo jamaa alikuwa na kudharau kabisa. Yaani ukikutana na kukanyagia toilet, hiyo ni madharau ya hali ya juu baki.
Unajua mambo kama hii, unajua, na iko siku tuliongeleaga hapa kwa podcast. Hata kama umemari, haufai kujua machali wa wife yako. Juu utaona pia machali wa wife yako maybe walikuwa wengine wanakatuma bonzo, wengine ni wenda.
Mabonzo.
Sasa ulikuwa unaangalia wife yangu ni msupu. Yaani alikuwa na dinyo na vitu kama hizi. Hiyo kitu itakutoka hata sasa utaanza kumdharau.
Itakutoka sana. Dharau. Inaitwa Aoko and Murigi. Murigi Munya. Ni TMI podcast.
Mi nakwambia Gadema na reveal ati vile alikuwa anafanya vitu chafu chafu.
Aya.
Hizo vitu sisi wanaume sisi tuko jealous sana. We don't want to know your past na wanaume.
Mbaya. Hatutaki kujua. Hatutaki kujua.
The more unaanza kujua past ya wife yako na vile alikuwa na wanaume, the more unaanza ku go away.
Inakuput off kabisa.
Yani
Ye, kumbe alikuwa anafanya hivi. Hivyo huyu jamaa alikuwa anambeba. Mimi nambeba na heshima. Kumbe jamaa alikuwa anam disrespect hivyo. Anamkulia kwa bafu. Tena club.
Like si mara moja, mara kwanza, mara pili, mara tatu, kila mkikutana
Can you imagine? Oh, dem alichoma, manzo ulichoma, ulichoma.
unachapwa au choma.
Vitu zingine unanyamaza.
Bwana, kuna vitu zingine bagi nitakufia nazo kwa roho.
Nyamaza.
Nitakufia nazo kizi taboga.
Nyamaza. Yaani kwanza ati sasa ati kama uliendaga kukatia mdem kumbe nikiwaifikia mtu ukatolewa mbio, vitu kama hizo huwezi sema, vitu kama hizo unanyamaza.
Unakufia nazo kimya kimya.
Yani hiyo ni yako, hiyo ni siri ya.
Hata kama ni pod. Unajua pod, unajua sisi wanaume na wanawake ni watu wawili tofauti. Sisi tunaweza kujiexpress. Kwa mi nakumbuka wakati nilikuwa young nilikuwa na masturbate kama mara 6 hivi kwa siku.
Hiyo za kukata deki. Tia tia umevuja deki.
So yani kwa wanaume unaweza kuongea, sio kama wanawake.
Sorry.
Unajua kuna siri zingine za wanawake hufai kuongea. You see?
Oh, dem alichoma.
Hiyo alichoma na mpaka watoi, wewe unafikiri watoi wakiwa wazima itakuwaje?
Na yuko married. Sasa huo mtoi akiona hiyo podcast yako, toa tu hiyo kitu, i pull down. Maana hiyo kitu utajajiwa vibaya.
Unadinywa kwa nani? Nakla baya sana.
Wale watu walikuwa na kurespect na kumbe wewe ni takataka. Na itakuwa ati hiyo ni tabia ya past. Watu wanasemanga tu tabia ya mtu ni tabia ya mtu. Amefinyisha tu break, lakini hiyo tabia bado iko na atasonga tu nayo. Hii anaficha white.
Hata utashangaa, unaona hii podcast alifanya hiyo episode hiyo, chunga sana, inaweza mvunja marriage yake.
Unajua akikuwa amemarika na chali yuko na pride, na most men wako na pride.
Sana.
Hakuna mwanaume ataoa msichana mwenye tabia yake ilikuwa imeoza huko chini, ati hakuwa anajua, ati saa hii amejua.
Nchi amejua
Hapo
anaondokea hata familia yake, juu pod inaonekana na watu wengi sana.
maji inaanza kuzidi unga. Maji inaanza kuzidi unga. Du, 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 du. Sasa we mwenyewe ndio unavunja nyumba ya kwa zile vitu umetoa.
Umetoa
Vitu zingine ni siri.
si za kusema kwa pod. Ndio kwa pod unaweza share, lakini kuna vitu zingine unaangalia impact yake itakuwaje.
Vitu zingine kwanza kwa mwanamke.
Yaani paka nashangaa, yaani uliona story yote hiyo ndio story unaweza kuongea
Mimi naweza urge women, saa zile umeoleka, ficha tu maboyfriend wako wale walikuwa na kawenda, wale zile tabia mbaya ulikuwa unafanya, ficha.
picha.
Lakini hata ukikaa kwa hiyo ndoa 20 years, bwana yako ajue, utadharaulika. Kama uko na mboch, atoe mboch hapo hapo kama uko hapo, unless maybe wewe ndio breadwinner. Lakini kama husband wako ndio
Na tena utakuwa unaweza kuwa breadwinner na tena na kucheza.
atakucheza, yes. Lakini kama wewe husband wako yeye ndio kila kitu, ama hey, ajue past yako, na hata kuna wengine watajali, watakuacha.
Mi kama mi naona hiyo. Ai. Na kuna story ilikuwa imetokea before kitambo kidogo. Hazi wake alikuwa inasemekana alikuwa na cheat.
Hazi yake alikuwa na cheat.
So unaona sasa itachangia deeper.
Oh, huu dem hazi yake pia alikuwa na cheat.
Kuna ka story kalikuwa nani kalitokea.
Sasa basi ni watu tu wabaya wawili walikutana, tabia zao mbaya.
Bagi inategemea na huo mdem vile huko. Pengine hata yeye ndio alikuwa amechangia. Ukiona kama mtu anaweza stoma story kama hii. Vitu zingine si za, vitu zingine ni za kunanio, za kuweka kwa roho.
So wacha tuseme hivi, hata akikuja kusema hii story yake kwa podcast, already the husband ashajua.
Atakuwa alimwambia
So of course that's why unapata hata huyu hazia na hanya, yeye anajua tu hiki ni kimtu gani nilimari. Hiki ni kimtu kime body count yake maybe hata ni 2 million. Mimi body count yangu mi chali haijafika hata chuani, lakini huyu ashagonga mita 2.
mita. Vitu zingine ya star haifai vile umesema, haifai jamaa wako kujua umelala na majamaa wangapi.
Hata we chali Unajua unafaa ujue ni kadem kagani umemarry. Kama ni kadem ka conservative ka akakuwa kama mambo mingi. Usijaribu kureveal ati ulikuanga na mademu sijui huyu ude akakuwa na udem. Hiyo kitu pia huyo dem
Obvious.
itamchafua.
Nimemari jamaa gani?
Lakini nayo kwa mdemu itakuwa machali waliumbwa hii.
Wako hivyo.
But wewe dem, sisi ni machali tunaambia madem.
Nachanua.
Tunawachanua. Usiwahi reveal hiyo ujinga. Don't you, hata kama wewe ndio breadwinner na chali yako hana kitu, hata kutoka ataenda.
Tangada.
Ataona, sasa mimi ndabaki ndakulezima mbaki shishi.
Limarihongo.
Nilimari kihongo scavenger. Atajipa shughuli.
Ama atakula hiyo pesa yako akute pia amechukua chukua ile pesa ameona ametosheka.
Aviator. Amesonga kusonga.
Maishia. Shauri yako, baki hapo. Kama vile wa Nigeria wanafanyanga. Wanakuchuna na kuvuta na kuvuta na kuvuta na kuvuta na kuvuta.
Eating, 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 eating.
Wakishapata pesa ile ambayo alikuwa anataka.
Ndege imeenda imepaa aviator mbele mbele.
Pepea mzee mbele mbele.
We.
So mademo we careful na vile vitu ambao anaongea. Hii ni podcast.
Yani una reveal siri zenye ulikuwa unafanya vitu za ufala. Una reveal ya watu ndio upate views ama upate nini?
Sana sana ni hiyo views.
Hizi views hazitakupeleka mahali. Chunga nyumba. Sasa hata watoto wako alafu unajua kitu ingine niliona mtu mmoja akisema wamama hawajuangi wako na tabia mbaya mpaka saa zile wazae mtoto.
Hapo wanafanana na yeye. Na hizo tabia zake.
Sasa ataangalia mtu hey, hii ni tabia hii.
Nilikuwa nikifanyaje?
Mpaka azae mtoto, huyu mtoto ako na tabia kama zake ndio ajue, kumbe tabia yangu ilikuwa hivi.
Na lazima tu utazaa mtoto mwenye tabia hiyo tu, lazima tu.
Actually we men tunafaa tu tunachorea. Ukiona tu ukitaka kujua tu tabia ya wife yako, angalia tu watu wako wa dem.
Utaona tu.
Utajua tu, wajua mtu hujizaa. Kama wewe ni panja utakuwa na panja.
Utababa. Saa 8 usiku ashakushikia kisu. Utoa.
Utaleta kitu. Ah, wewe ni buda, pole pole pole, wewe ni buda. Niko high, niko high. Unaona? So kama wewe ni mtu conman, utatoa conman.
Conman. Tena hatari times 2.
Hatari. So ndio unasikiaga watoto ni reflection ya wazazi.
Ya wazazi.
So wife yako hata akikuficha ama hazi yako akikuficha ni mwizi.
Tagoje tu. Kwa watoi.
Kwa watu lazima wewe unapata buda anazaa mtoi kijana mpaka kutembea anatembea ka buda yake, hata kucheka.
Vile yuko ucheka
Au kija Gideon Moi kuongea buda
Buda kabisa. Wewe.
hata who must go. Kuna tu mtoi tu wako tu na tabia tu the same.
Anajua huyu huyu amenichukua huyu.
Ma. So ni kunoma kuwa mwangalifu sana, lakini to women, ufala ulikuwa unafanya kabla hujaoleka, don't ever reveal it to your husband or to somebody else.
So nakuwa mwangalifu.
Maanake hakunanga secret ya watu wawili.
Hakuna baki. Hakuna baki, hakuna. Unanga tu kuwa mwangalifu.
Kuna incident ili happen, madhe ni huko ushago tu, alimarika UG akaza watoi, akarudi ushago akamarika, lakini sasa kwingine ushago kwingine sasa, na akakana mzae. Okay, alizaa watoi wengi na akakana mzae sana, but after years watoi wenye alikuwa amezaa UG mmoja akadedi. I'm telling you what information yufika.
Don't you know kuna mtu alimtrace from Uganda mpaka kupale Marika kwenda kumwambia tu mtoi wako amepass,
Amepasi.
na husband yake akajua. We, madhe alikuwa anakanyagishwa frame. Yaani ulikumeenda UG umeoleka huko, umeza paka watoto, umenificha.
Teke teke.
Sijawahi. Yaani wewe uko na watoto wangapi? Na pia can you imagine?
Kesi unaanzia hapo sasa.
So mwanaume wowote yule hawezi taka kujua zile vitu.
Ulipitia wakati uko young,
Juu hata ukiangalia vile ile kitu kuku inakula, hautakula hiyo kuku.
utakula hiyo kuku. Sana sana nasema bata.
Kwanza hiyo bata kwanza
Yeah. Utaila.
hautaiminya, utaichorea. So huyu mdemu ama madhe, hata unaweza pata anasema mimi my husband anajua. Anajua, lakini sasa vile umemwanika.
Yeah, sasa ndo sasa unikande umegaslight sasa.
Umemwanika. Sasa umegaslight no, juu mabeste wake pia. Yani Kondi alimari kitu gani?
Yani wife wako.
Ayayayayay, now hizo vitu zitaanza kukuingia.
Na unajua kuna mabesti wengine wanakuambia andika tu kweli, na wewe ulimari.
Machali anakuambia point blank, si ati tunafichana nini? Hatukatiani, mimi nakwambia ukweli, hii ni kitu gani ulimari?
Mari, angalia vile nakuanika. Yani mpaka
Sasa hata respect yako manze imeisha.
imeisha, inaonekana una maana.
Can you imagine? Hicho kidem kilichoma. Kidem kilichoma.
Kilibaya.
Kilichoma, kilichoma.
Eh?
Hakuna uzuri hapo, kilichoma.
Ah, makosa, makosa, makosa.
But anyway, ajue vile ataongea na hazi yake. Hiyo unasemanga ana kimbelembele kama nini?
Ajue vile ataongea na kama mchuzi wa kuku.
Atajipanga nayo kimbelembele yake huko.
Lakini mi sioni wakiketi. Hiyo after hiyo imetoka hiyo nani?
Mwanaume ati wewe ulikuwa unafanywa hivyo. Maybe kama ulimarika na mwanaume, si mwanaume. Unajua wanaume wako, lakini kuna si wanaume. You understand? Unaweza pata ni mwanaume hana ya yuko principled.
Principle ya.
Ni kimutu tu, yani ni kiko tu.
Kiko tu
Yani hata wewe ugrindiwe pale nini, tabia yako.
ya ajali. Sana sana sio ina happen na wale ambao wamewekwa. Wale ambao wamewekwa wajalingi, yeye anaangalia tu ile do.
Ile chapa dinga nini, maisha nzuri, amke asubuhi akule mayai, Weetabix hapa.
Nini, wewe shauri yako vile utafanya huko mimi.
Lakini nayo kuna watu principle, hata kama ni maskini.
Wabele,
Hautamchafua roho ati juu wewe uko na machapa.
Wewe kanyaga kubwa kubwa ama anajitoa anaishia.
Haya. Hiyo ni yako. Si uko na watu ikaa nao, mimi nimeenda kujisort mbele.
Kaa nao, mimi nimeishia. Kwa stories zingine hata na sahi vile watu wana watch podcast, excuse me, watu wengi. Wewe niambie hiyo story ifikie kwa madhake, unafikiri atachukuaje? Ama kabudake.
Kwa mako, kwa mabrother.
Atauliza ni nini hiyo sasa?
Alafu unajua sasa masista ndio noma.
Kwa kuban.
Ayayaya, sister. Unajua masista wana protecting mabrother zao noma.
Sana.
Hata ukileta mdemu kwa hao sister yako anaangalianga tu mdemu. Hautapoteza brother yangu. Hautapoteza brother, nimekuambia. Jua, unajua wanawake husomana.
Wanasomana, wanaelewana.
Ashajua huyu hiki kimutu brother ameleta.
Ni fire. Hongo.
Hongo, scavenger. So kama hazi yake iko na masisters, nakwambia huyu jamaa hata halali.
Hata hiyo sister atamwambia wewe chorea huyu.
By the way, umesema hiyo nyumba saa hii
Ni fire.
haikaliki juu ya ujinga.
Fire. Fire.
Sisi wazungu, unajua wazungu ndo wako na mambo kama hiyo. Sisi wazungu.
Bado hatujafika huko sana. Bado Uafrika iko ndani yetu, hatujafika huko. Hiyo ni tabia wazungu.
Sijui wanakopi episode hizi za ziko YouTube hizi kama za kuna moja chali anajitanga Karamo. Hiyo unapata huyu jamaa na dinyauli na dinya atu boss, sisi ni Waafrika.
Bado hatujafika huko. Tuko mbali sana.
Vitu za karamu usilete kwa podcast. Hapa Kenya, Afrika.
Takumaliza. Especially kama umemarika. Oh. Achana na hizo vitu.
Dem alimanza alibana.
Alichoma. So, anyway, kibagizo cha mwisho.
Kibagizo cha mwisho. Kama ulikuwa kahaba, usiambie bwana yako, nyamaza.
Nyamazie hiyo, chorea ndani ndani na unyamazie.
Nyamaza kabisa.
Na ufunge kabisa hiyo nani.
Hata kama wewe ni mwanaume ulikuendanga kuraruka makahaba, ama wewe pia mwenyewe, unajua pia kuna wanaume tu makahaba. Sasa zile umeoa, Chorea bibi yako asiwahi jua.
Chorea.
Juu utavunja nyumba yako kabisa.
Mbaya. Na utaweza kuiokoa. Na utaweza kupata mtu tena mwingine. Juu watu washajua wewe ni hongo.
Yes. Utaweka scavenger.
Ai, bana. Wewe ni fresh stick tu, ushapiga stick unaona sepa.
Yaani wewe ni kama ulikuwa hata wacha.
Magi, mimi nishakujua tabia yako vile uko. Mimi ndabaki hapa. Mimi nitakuwa nikipiga stiki na naishia.
Unajua wanawake wajuagi. Unajua nimekuja kuona pia wanawake ndio watu
Wanachangia hizi vitu sometimes.
wanachangia tena. Wanawake wengi wanapenda kuflirt sana kuliko wanaume. Unajua kuna perception inakuaga ati machali ndio hupenda kuflirt, machali sijui, lakini ukichunguza vizuri women flirt a lot kuliko mabwana zao.
Mabwana zao. Najua sisi tuko nje tunatafuta pesa, hiyo time hauna.
Juu wanawake kwa simu, hii gadget they are very fast. Kutype ti, ti, ti. Chali mambo na ma messages sijui nini, hiyo hapa.
Kwanza tu umefika home umechoka, una hiyo time.
Hiyo haiwezi, haiwezi.
Umeshika simu hivi kidogo umedoze sababu ya kuchoka. Una hiyo time.
Mademu ni multitask, tila ti tila pa tiri tiri ra.
Huko anapika hii, huko analisha mtoi, huko ameshika simu.
Jile. Lakini we chali ati unaona news, unachat na mpango stay, mara mtoi tena chat. Believe me utaacha hiyo simu kama chat yote utawacha tu na
Yote iko hapo, na umedoze. Wife anakuja na cheki.
ushashika.
Jo huwezi.
Hauwezi, ni kitu huwezi.
Huwezi, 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 huwezi. Yeah. So viewers, thank you for watching. You can subscribe, like, share, and comment. Until next time, God willing, peace out.
Yeah.
Rouse.